Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Siku zote ikiwa mtu labda alikuwa amefanya kazi fulani hivi akawa amechafuka, hajaoga, hawezi tu akavaa nguo safi akapulizia manukato mazuri, isipokuwa ni lazima ataoga kwanza. Tulizungumza katika halaka ya kwanza tukasema kwamba tunachozungumza katika kikao hiki ni kwamba tunazungumzia mafanikio ya mwanadamu anayoyatafuta siku zote, mafanikio ambayo wewe unayatafuta, an-najah, katika maisha yako. Sasa hatuwezi tukaingia moja kwa moja kueleza na kuzungumza njia sahihi ya kuyafikia mafanikio ikiwa hatujaeleza sababu zilizosababisha kufeli, kwa sababu itakuwa mwanadamu anaendelea kujichafua na hata kile alichokivaa kitachafuka pia, kwa maana hata njia utakayoitumia haitokusaidia, kwa sababu utakuwa bado unadumisha vitu ambavyo vimesababisha wewe kufeli. Lakini kabla hatujaanza kueleza sababu za wewe kufeli katika maisha, lazima tufahamu kwamba mtu anaweza akawa ni tajiri lakini akawa hahisi chochote katika utajiri wake. Huzuni, matatizo bado yanamkumba, hana furaha na zile mali zake. Kwa maana huyu mtu kiuhalisia anakuwa bado hajafanikiwa, kwa sababu alichokipata hakimnufaishi wala hakimsaidii, hakimpatii furaha na amani katika moyo wake. Lakini pia mtu anaweza akawa ni maskini lakini akapitia tabu na akakosa amani. Kwa maana swala la mafanikio sio tu mtu kupata mali wala sio tu mtu kukosa mali. Ni hali zote, mtu anaweza akawa hayupo katika mafanikio, lakini mtu yoyote anaweza kuyafikia mafanikio. Ikiwa unaweza ukanipinga ukasema kwamba hujafeli katika maisha kwa sababu ndiyo kwanza bado unatafuta mafanikio, basi nitakupa tahadhari ili uziepuke sababu za kufeli katika maisha, za kutokuyafikia mafanikio au ikapelekea kuchelewa sana kuyapata mafanikio unayoyatafuta. Katika nukta ya kwanza tutaanza kueleza sababu zinazopelekea mtu kufeli. Hizi ni sababu za kiujumla. Sababu kubwa ya kwanza ni ghaflatuka an tariqi najahika fasalakta tariqan ghaira sahih, ni kughafilika kwako, au kwa lugha japokuwa haiendani sana, tukitafsiri tusema kwamba kutokujua kwako njia sahihi ya kufikia mafanikio unayoyatafuta ni sababu iliyokupelekea ukashikamana na njia isiyokuwa sahihi ambayo inakupeleka mbali na mafanikio unayokusudia. Yaani ninachomaanisha kwamba sababu inayopelekea wewe kufeli kufikia mafanikio yako ni kwamba umeshachukua treni tayari, umepanda kwenye treni, gari moshi, unaelekea Kigoma, hali ya kuwa kusudio lako ni kuelekea Zanzibar. Hicho ndio kinasababisha unashindwa kuyapata mafanikio yako. Hiyo ni sababu kubwa sana ya kwanza. Kwa maana ili wewe uyafikie mafanikio yako ni lazima ujue njia sahihi ya kupita ili uyapate mafanikio. Ukikosea njia, basi huwezi kuyapata mafanikio unayokusudia. Lakini sababu kuu ya pili, al-i'tiqadu bidhufik, ni kule kuvaa vazi la kwamba wewe ni dhaifu, ukakubaliana na hiyo hali kwamba mimi ni maskini. Ukishakubali kwamba wewe ni maskini, basi ile hali ya umaskini utaanza kuiona katika familia yako, katika maisha yako. Yaani wewe ukikaa chini ukakubali kwamba mimi ni maskini, basi umaskini unaanza kuona katika maisha yako na unaanza kuishi katika maisha yako, kwa sababu unakuvunja vunja, unakujengea kwamba mimi ni maskini. Kazi yako ni kuhesabu watu tu. Mimi fulani sasa hivi nikimwazima 200,000, nikimwazima 50,000. Yaani unahesabu watu kwa sababu unajiona ni dhaifu, wewe huwezi kusaidia wengine. Unajiona wewe ni maskini, ni dhaifu tayari, umeshakubali lile vazi. Basi limekufanya uwe dhaifu, huwezi kufanya lolote lile. Kila unachojaribu kukigusa ni maskini. Ukiambia bwana tusafiri tuende Mwanza tukavue samaki muda miezi 6 tutakuwa tumeshajenga tushafanya hivi, unasema mimi ni maskini, nitapata wapi nauli ya kwenda huko? Yaani kila kitu wewe ni maskini, maskini, maskini.
Na hiyo ni kwa sababu alkalimatu tuathir, maneno siku zote huwa yana athari. Maneno ndiyo yanaua, maneno ndiyo yanaumba pia. Lakini al-i'tiqadu yakhluq, itikadi siku zote inaumba. Ukimchukua panya ukaamini ukasema kwamba huyu panya ni Mungu, basi tayari uungu unaanza kuuona ndani ya yule panya. Utaona akili yako inakwambia ndio maana akiwa anakula muhindi anachukua kile kiini, ganda lile anatupa. Huyu ana akili sana. Yaani akili tayari inaanza kukubaliana na zile hali. Inaweza ikawa inagoma, lakini mwisho wa siku inasurrender. Uungu unaanza kudhihirika kwa yule panya. Kwa sababu gani? Al-i'tiqadu yakhluq, al-kalimatu tu'athir. Ukiketi ukasema kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mtu niliyefanikiwa, mimi ni mtu ambaye sio maskini, basi utaanza kuona utajiri unadhihirika katika maisha yako, hata kama hauna mia mfukoni. Lakini cha kwanza utaanza na kujitosheleza, kwa maana utakuwa hutegemei watu. Utakuwa ukipiga bajeti zako unapiga kwamba kesho kutwa itabidi nitumie pesa kadhaa kadhaa, yaani utakuwa na bajeti maalum. Utakuwa huhesabu watu tena, kutegemea watu kwamba kuna mjomba atanisaidia, kuna shangazi, kuna yule mtu ni mwema sana, kuna fulani huwa ananipatia msaada, huwa nikiishiwa pesa fulani ananiazima. Utaona hivyo vitu vinaanza kuondoka, yaani kutegemea tegemea watu kunaondoka, unakuwa sio tegemezi tena, unajitosheleza katika maisha yako. Kuanza kujitosheleza katika maisha yako na kuwa maskini mbele ya Mwenyezi Mungu na si katika viumbe wengine, huo ni mwanzo wa wewe kunyanyuka na kufanikiwa katika maisha. Ningejaribu kuwataja marafiki zangu wanaotokea upande wa magharibi wa haya hasa, na wasifu kwa kiasi kikubwa. Wao wanajiamini siku zote kwamba mimi ni tajiri, mimi ni bosi, kila wanapotembea, na ndio maana ubosi unawavaa kwa haraka sana. Siku zote ukiitakidi kitu, mimi ni mgonjwa, tayari unazidi kuwa mgonjwa. Ndio maana watu walioathirika na HIV, maradhi ya ukimwi, akiwa bado hajapima na kuwa mzima sana, anacheza mpira, afya yake iko imara, kamwe huwezi kumtambua. Lakini akishapatiwa majibu na daktari kwamba umeathirika, pale pale unaona kakonda, kanyong'onyea, na athari za maradhi yale zinaanza kuonekana katika mwili wake. Kwa sababu gani? Alkalimatu tuathir, al-i'tiqadu yakhluq. Itikadi siku zote inaumba. Kwa maana wewe kinachokufanya ufeli, umeshavaa umaskini tayari. Yaani kama ni lengo lako kadha wa kadha, umeshavaa tayari kule kufeli kwako, ulishakubaliana na ile hali. Yaani zile athari za wewe kufeli, kukosa, tayari unazo katika maisha yako, tayari unaziishi. Sasa ukishaishi mazingira hayo, kuyatoka ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu sana. Lakini katika kumalizia katika hili pia, ndio maana watu wengi sana ukiwaambia bana, ucha Mungu ni lazima kwako, lazima uwe mcha Mungu, atakwambia mimi nitaweza wapi? Mimi siwezi kuwa mcha Mungu. Tayari kashavaa kule kufeli, kashajiona yeye ni muovu, kashajiona tayari mimi siwezi kuwa mcha Mungu, siwezi, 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 siwezi. Kwa maana tayari kule kusema kwake siwezi, kujihisi kwamba siwezi, tayari kunamfanya afeli, kamwe hawezi kufikia daraja ya ucha Mungu, kwa sababu lile vazi tayari kalivaa, yuko nalo. Lakini angejipiga kifua akasema, ana min ahbabi rasulillah, ana min atba'i al-Mustafa, mimi ni katika wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtu mtukufu mtakatifu. Akajihisi katika nafsi yake, japokuwa sio kujihisi kwa al-ujub, kwa kujifakhirisha kwa watu, lakini akavaa lile vazi, utaona kabisa anajiona mazingira fulani hastahiki yeye kuwepo, hastahiki kuwepo baa, hastahiki kuwepo kwenye sehemu za kubeti, hastahiki kuonekana na mwanamke wa mazingira fulani hivi, hastahiki. Yani tayari vile vitu anaanza kuvivaa kwamba ana la astahiku bihadha alfil, ana la aliku bihadha alfil, mimi siendani na kitendo hiki. Akajiona hivyo kwamba ana min atbai amirul mu'minina shujaa alayhi salam, mimi ni mfuasi wa Sayyidina Ali mtukufu mwenye nguvu, basi na mimi nina nguvu mbele ya maasi. Tayari lile vazi akishalivaa anaweza akanyanyuka na akafika hatua fulani. Hiyo ni sababu kuu ya pili, kuitakidi udhaifu, yani kwamba wewe ni dhaifu, huwezi, ni sababu inakupelekea wewe kufeli katika malengo yoyote yale unayokusudia kwamba ni mafanikio katika maisha yako. Lakini sababu ya tatu katika sababu kuu, na hii ni sababu ya mwisho, anta asirun wal asiru la yunafidh, kwamba wewe ni mateka tayari, na mateka siku zote hawezi kufanikisha jambo lolote lile. Anaweza kanuia, lakini hawezi kufanya kwa sababu ni mateka. Amepigwa cheni shingoni, anaburuzwa, salasil wa qa'adat bi aghlali, kapigwa cheni, minyororo shingoni, hawezi kunyanyuka huyu. Na wewe vile vile ni asir, ni mateka. Ndiyo maana ni mateka kwa kipi? Umewekewa bunduki au imekuwaje? Wewe ni mateka wa, yani farisatul akharin, yani wewe ni kitoweo, ni chambo au ni sababu ya kufanikisha tu maisha ya watu. Utakuta kwamba mtu ni mwalimu wa shule ya msingi au mwalimu wa sekondari, mwalimu wa chuo kikuu. Yeye siku zote maisha yake yote ni mwalimu wa chuo kikuu, mwalimu, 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 mpaka anakufa na staff, anasubiri zile pesa, inua mgongo, sijui ni nini, anakuwa nazo zile zinaisha, basi maisha yanaisha. Lakini familia yake iko taabani kweli kweli. Huyu ni kwa sababu alikuwa ni asir, alikuwa bado mtumwa. Lidhan harrir nafsak, inabidi uwe huru katika maisha. Ndiyo, unaweza ukaajiriwa ukafanya kazi sehemu, lakini kuwa na malengo. Kama ni mwalimu wa shule, basi anzisha kijinasari chako na wewe pembeni. Una binti yako, una ndugu yako, una mtoto wa shangazi, una nani, weka mtu pale na yeye anafundisha miaka 4, 5, 6, 7, ile nasari inakuwa mwishowe inajenga mashule mengine pia. Lakini ukiwa ni asir, mtumwa siku zote katika maisha, huwezi ukafika mbali katika malengo. Lakini unaweza ukawa ni asiri wa rafiki zako. Wewe ni mtumwa tu, yani fikra zako hazifanyi kazi. Wewe rafiki yako akikwambia kwamba bwana, hicho unachofikiria sicho, na wewe tayari unakubaliana hicho kweli sicho, kwa maana anta asirun bi afkari al-akharin, wewe ni mateka wa fikra za watu. Fikra yako ni maiti, imekufa. Huiamini fikra yako, unaamini tu mawazo ya watu. Mtu akikwambia ukilima korosho itabidi usubiri kwanza, sijui upande mti wa korosho kadha wa kadha, utaratibu wake ni mkubwa mpaka uje kuvuna. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa usivune chochote, shamba labda hekari kadhaa utavuna kisado. Tayari zile fikra unazibeba, unakubaliana nazo, unaziishi, kwa sababu anta asir, wewe ni mateka na fikra za watu. Mtu atakwambia bwana, wewe utaweza wapi kuwa mcha Mungu? Watu wote hawa sio wacha Mungu, wataweza? Anta asir, unakubaliana na ile fikra, unakaa unatulia. Lakini mtu mwingine anaweza kukwambia wewe huwezi kufikia ngazi za juu za elimu. Wangapi bwana? Kwanza hata kama ukisoma huwezi kupata kazi. Wangapi wana kazi? Watu wangapi wamesoma, wana PhD, wana nini? Tunaona nauza matunda mfano Usman Mkokoteni Machinga. Wamesoma tayari, ni wewe unaridhika, unasema kwamba hata kama nikisoma siwezi kufanikiwa. Anta asir, wewe ni mateka. Unaishi katika fikra za watu tu, hauna chako, hauna lengo, hauna ramani uliochora ambayo umekadiria ndani ya muda kadhaa niwe nimetimiza hiki. Unaishi katika malengo yako, unadanadana, yani unarandaranda, hauna msimamo, istiqrar hauna. Wewe kile unachoambiwa na mtu unaondoka nacho. Si haiko hivyo, huwezi kufanikiwa. Unaweza ukafungua genge leo, mtu akaja akakushauri akakwambia, bwana, ungekuwa unaleta mchele kutoka Morogoro unaleta sehemu fulani, acha na hii kazi ya kukaa sehemu moja unasubiri mpaka mtu aje, ni kazi hiyo. Au ungekufanya biashara ya mbuzi, unaachana na genge unaenda kwenye biashara ya mbuzi, tayari we anta asir. Lakini simamia malengo yako, udrus maudhua, soma kitu kielewe kwa undani. Haimaanishi kwamba usikubali watu wanapokushauri, lakini usiwe ni mtu wa kuhamahama. Kila mtu anachokushauri unaondoka nacho hicho hicho. Leo umeanza kujenga hapa, kozi mbili tatu umeacha, unabadilisha huko hapa, haujafika kwenye paa na kufunika nyumba bado unahama, basi huwezi kufikia malengo yako. Lakini anta asirun, wewe ni mtumwa wa shetani. Adui mkubwa Ibilisi, shetani ndiyo anayaendesha maisha yako. Anta asir. Akikwambia bwana, leo inabidi ukutane na Jessica, unatii, unaenda kukutana naye Jessica. Anakwambia bwana, usiamke, usiende kazini leo, unatii. Anakwambia bwana, uone kwamba kichwa kinauma, mpigie simu bosi, mwambie kwamba najisikia kichwa kinauma. Tayari mwisho wa siku bosi anakuona kwamba wewe sio mtendaji, wewe sio, hauna juhudi, hauna bidii katika kazi, wewe ni mzembe, anakufukuza kazi. Lakini anta asir, wewe ni mtumwa wa shetani tayari, maghlub. Inabidi unadi ya Allahu ya qarib ya mujib rabbi anni maghlubun fantasir, kwa sababu umeshindwa, ni asir wa shetani, na yeye ndiyo anadabir, anayaendesha maisha yako. Akikwambia leo hii bwana, usimpigie simu mama, na kweli humpigii.
Akikwambia leo hii bwana, inabidi ukaenjoy kidogo ufukweni mwa bahari, usikilize mziki kidogo, ufanye kadha wa kadha, unakwenda. Anakwambia bwana, mpaka ulime haya mazao uje uvune. Ni lini sasa? Ni muda mrefu, unaweza ukalima mvua isinyeshe yakaungua. Ni shetani pia huyo, sio wewe, ni shetani, lakini unamtii, unakubaliana naye. Tutaeleza vizuri shetani jinsi gani tunaishi naye katika maisha. Wengi wetu sisi tunaitakidi kwamba shetani yeye tu anatupangia tu maovu tuingie motoni siku ya kiyama. La, kwenye maisha yetu sisi shetani ndiye anatusababishia ufakiri, umaskini, huzuni, laana, dhiki, tabu katika maisha yetu. Ni Iblisi lain, ashaitani rajim. Idhan, nukta ya mwisho ya tatu ambayo inasababisha wewe ufeli, anta asiru wal asiru la yunafidh, wewe ni mateka na mateka hawezi kutimiza ndoto zake, hawezi kufanya jambo lolote. Naam, katika halaka inayokuja au kabla ya kumaliza, kwamba unaweza ukaniambia, je, kuna nukta zingine ambazo wewe unazifahamu ambazo zinasababisha watu kufeli katika maisha yao? Unaweza ukaniandikia hapo ili tuzidi kujifunza zaidi mimi na wewe, kwa sababu tupo katika kikao cha kufanya utafiti ili tutoke katika minyororo ya kufeli katika ndoto zetu na malengo yetu tuliyoyapanga. Lakini katika halaka inayokuja au katika darsa inayokuja, katika kikao kinachokuja, itabidi tuzungumze maadui wakuu ambao wanabomoa. Kila ukiweka tofali yeye anakuja analiondoa. Kila unapokaribia unaelekea kufanikiwa, unaandaa mazingira ya kufanikiwa, anakuja anabomoa. Kuna maadui kadha wa kadhaa wanaokufuata katika maisha yako, wanaofuatilia wewe kufanikiwa, wanakuzuia, wanakuvuta kukurudisha katika shimo la moto la kufeli katika malengo yako unayokusudia. Insha Allah naktafi ila huna, walhamdulillahi rabbil alamin.